Shirika la Nyumba kwa sasa lina miradi mingi tu ambayo inatekeleza. Kwa upande wa Unguja tuna mradi wa Kisakasaka, tuna mradi wa Saateni, tuna mradi wa Nyamanzi na Mombasa hii ambayo tuko hapa sasa hivi tuna mradi Kiembe Samaki, na kwa Kisakasaka tuna maeneo tofauti. Tuna Kisakasaka ambayo tumecategorize kama Kisakasaka A, tuna B, tuna C, tuna na D. Na miradi yote hii imejumuisha maeneo ya nyumba za makazi pamoja na maeneo ya biashara, ili kuhakikisha kwamba mtu ile sehemu ambayo unaishi ambapo unakaa hapo hapo unapata na huduma nyinginezo. Pia kuna baadhi ya miradi tumeconsider kuweka na maeneo ya shule za primary kwa ajili ya watoto ili kuhakikisha kwamba mtoto sehemu anayokaa sio mbali sana na ambayo anasoma, ili kwa ajili ya ulinzi, security na mambo mengine. Na kwa upande wa Pemba vile vile tunatekeleza miradi. Kwa sasa hivi tuko na mradi wa Machomane ambao ni kuna sehemu ya ofisi, pia kuna na maeneo ya makazi, na tuna mradi mwingine wa Mabatini ambapo wanaita Mkungu Malofa Chake Chake Pemba pale mjini, nao pia kuna maeneo ya makazi, pia kuna na sehemu za biashara vile vile kwa ajili ya maduka pamoja na magodown, ili kuhakikisha kwamba watu wanapoishi ndipo ambapo wanapata huduma zao za kila siku. Kumekuwa na mabadiliko makubwa sana Shirika la Nyumba, kama mnavyoona kwamba tumekuwa na miradi mingi sana, na hii yote inatokana tu na uongozi mzuri ambao tuko nao kwa sasa. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi amekuwa na maono makubwa ya kutaka kuibadilisha Zanzibar. Amekusudia kubadilisha muonekano mzima wa Zanzibar na kuboresha haiba yake. Kupitia maono hayo, mkurugenzi wetu mkuu wa Shirika la Nyumba amekuwa anayatendea haki kwa kweli. Kama tunavyoona kwamba kumekuwa na magorofa mingi, tumekuwa na miradi mingi kila mahali, ili tu kuhakikisha kwamba haiba ya Zanzibar inabadilika, matumizi bora ya ardhi tunatekeleza hilo vile vile, na kuwapatia makazi yaliyo bora, mazuri na salama kwa wakazi wote wa Zanzibar. Na kwa kusema hayo, mimi ni ZHC.